Sikumpa kama mtu anavyompa mwingine kwa sababu ya kumsema vibaya. Leo namkumbusha. Sikuwahi kuongea sehemu yote, namkumbusha tu kwamba nilitoa kwa sababu mimi napenda kusaidia wenzangu. Na mimi natokea familia ya kimaskini. Si kwamba ninacho kikubwa. Simjui, hanijui, hatujazoeana. Nilitoa nikampa. Akaenda kule vizuri. Akaperform vizuri. Akapata nafasi ya kukutana na Diamond, na ndio chanzo cha yeye kukutana na Diamond na kwenda kufanya maisha yake na mwendelezo wa Diamond. Umenisoma hicho kitu? Kwa nini sikuwahi kuongea? Ukisaidia sio mpaka useme. Sikuzungumza kitu chochote Dingi, nilikaa kimya. Sawa, imetoka ile. Nikasema bana, fresh. Hakuwahi kunitafuta kwanza. Katoka pale hakuwahi kunitafuta kwanza, kimya. Tumekutana kwenye wimbo wa Uno. Ndio namuona.
Yaani maisha yale yote paka.
Hakuwahi kunitafuta wala sikuwahi kumuona. Dingi, mimi mvumilivu Dingi. Nikasamee yote fresh. Na Uno tukafanya fresh na nini fresh. Nikamaliza nikarudi zangu Mwanza fresh. Baadaye vita yake ni kubwa. Ndio ikabidi bana kilo safi bana mdogo wangu, hii vita hata iweza peke yake. Acha nimuongezee power. Ndio nikakomaa sasa bana hapa ndio ile sasa nampigania. Sasa Dingi, nimepigania maisha yako wewe Dingi. Hata kama mimi ni mpumbavu fala, sina msaada kwako. Niheshimu. Niheshimu. Dingi, unajua watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Watu wakionaga mtu anazungumza hivi, wanahisi labda anataka kumwongea mtu vibaya, sijui amchafue, sijui afanye nini. Sina muda huo. Nilimpa nafasi ya yeye, kama kulikuwa na kitu angenitafuta. Ndio maana tokea nimeongea kwamba kuna kitu nataka kuongea, hakunitafuta. Alafu wao wanachokitengeneza sasa, H Baba afeli. Yaani hapa tunaomba H Baba afeli, yani aishie hapo hapo, eti kwamba alivyokuwa kule alikuwa anawaka, eti sasa hivi ndio Dingi. Nawaka kwenye nini? Nawaka mfukoni hakuna kitu. Nawaka nini? Nawaka kwa maisha yangu mwenyewe binafsi. Nilikuwa nawaka nini? Acha hiyo. Wakatoka pale. Kwa mfano alitumwa Mwigulu Banja aende WCB kwenda kuambia kwamba H Baba kule hajatoka, tumemtuma sisi, akija huko atoe siri azirudishe huko. Yaani ili wale wote WCB wanaone mimi ni snitch. Ushaelewa? Mpaka Baba Levo akaongeaje? H Baba yule ana njaa sana. Yaani tukimpata milioni kadhaa sijui mbili, anaweza hata toka mkaba fulani. Ndugu, mimi siishi hivyo.
Wewe MWIJAKU alienda kule.
Mwigulu Banja kaja kuwadanganya nyinyi, kaja kuingiza cha kike. Alijua ubalozi wake wa Wasafi Bet unaisha, H Baba atapewa ile issue. Akaja kuongea uongo. Sasa mimi, yani wao waliumia kuona ile show ya Zuchu mimi nimepostiwa kwamba H Baba atakuwepo. Wakaumia yani ile kwamba huyu tumharibie. Likaenda ile jamaa na miguu yake ya funza lile. Kufika pale naanza kuongea, oh, akawavuta wale wote, akawa yule kwanza nyinyi mnajua kabisa huyu anatokea Mwanza, sisi wa Kigoma wote, yule muongo 1 2 3 tumemtuma sisi, na akija huko atatoa huku atapeleka huku. Mimi ni mpumbavu? Mimi nitoe huku nipeleke huku? Mimi ni mjinga? Yeye anamjua Diamond sana kuliko mimi. Anamjua Nasib sana kuliko mimi. Dingi, sipendai kuongea mimi tu. Mimi ni ngazi. Si unajua ngazi? Ngazi wanapanda watu wengi. Sijai kuongea chochote. Nasibu anajua mimi niliplay part gani kwake.
Ulipoacha kufanya kuongea masuala ya Harmonize, yani ulipojitoa hivyo, vipi unaongea na Diamond kama zamani?
Mimi sikujitoa huku ili niende kwa Diamond. Na wala Diamond mimi hajanichukua mimi eti niende kwake Dingi. Mimi nikitaka kwenda naenda pale, pale mimi ni home. Kwani kuna nini? Mimi Kings Music naingia kwa Alikiba naingia. Sasa mimi ni mwanamuziki mwenzie. Mwigulu Mbanja yeye sio mwanamuziki. Yeye anatafuta followers wa Instagram. Ni vitu vitu tofauti Dingi. Mimi sitafuti followers Dingi. Mimi ni mwanamuziki mwenzie. Mimi nakaa na Alikiba kama mwanamuziki mwenzie. Nikikaa na Diamond nakaa kama nipo na mwanamuziki mwenzangu. Nikikaa na Harmonize nakaa kama mimi ni mwanamuziki mwenzie. Sio unidharau. Sio uchukue haki zangu mimi.
Ngoma na wewe na Alikiba ipo?
Isiwepo kivipi? Wewe hujasikia kwani ngoma?
Natoka lini?
Ushasikia kipande?
Natoka lini?
Asa kutoka ni mimi mwenyewe Dingi. Maamuzi yangu. Na ngoma na Alikiba, na ngoma na Diamond, na ngoma na wasanii kibao. Ninazo tu, ninazo Dingi.
Kwani issue ni nini? Ninazo ngoma, yani ninazo.
Isije kaa kama ile ya kuimba na Tupac.
Woyo. Dingi. Kuhusu nini?
Mliingia studio.
Sitaki nikutolee siri zangu Dingi, haya ni maisha yangu binafsi. Dingi, haya ni maisha yangu binafsi. Siwezi kukutolea password za maisha yangu Dingi. Ngoma ninazo nimefanya na ngoma na Alikiba nitaachia muda si mrefu.
Unaogopa kuja Dar es Salaam kwa sababu sasa kwa sababu tumezungumza sana upande wa haki za H Baba na vitu kama hivyo, watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu H Baba kaondoka Konde Gang kwa sababu gani, siku hizi hasemisemi sana kwa kumsifia Harmonize na vitu kama hivyo, kayasema
Niseme nini? Nataka hela. Niseme nini kuhusu nini?
mazuri ya Harmonize,
Niseme kuhusu nini?
mazuri yake hayo,
Asa mazuri si nikulipa wenzio.
kwa anatakiwa akulipe.
Dingi. Wewe acha.
Sasa H, watu wameona kwamba H Baba katoka Konde Gang sasa
Kwanza nikwambie tu. Mimi si wale sijui eti msanii eti akifanya interview anataka alie na kulia Watanzania muonee huruma. No, kuna kuact kulia na mtu anaongea kitu ambacho ni fact. Wanaolia wengi huwa ni fake. Wanataka kuwafanya wenzao waonekane ni wabaya, wana fake, miss fake Dingi. Silii wala siumbi, naongea kile ambacho ni haki yangu ya msingi. Mnaoonaga wote wanaongea watu afu wanalia, ni wanafiki, ni waongo. Mwanaume huwa alii kwenye unafiki, huo ni unafiki.
Harmonize alilia.
Mimi sijui, atajijua yeye. Unapoongea kwenye haki zako za msingi, ongea haki zako za msingi.
So mbali na show na vitu kama hivyo, Harmonize anatakiwa kulipe shilingi ngapi?
No, hilo yeye anajua. Dingi, kuna ahadi ambazo yeye alinipa mimi, anajua yeye Dingi.
Hapa kazi seme yeye.
Ushaelewa? Dingi, mimi nikwambie kitu. Mimi nachojua ni kwamba mimi niliondoka pale Dingi, sawa? Sio kwa nia mbaya. Nia nzuri tu kwamba mdogo wangu kuna kitu atajifunza, atapiga simu, atasema brother 1 2 3. Alichokifanya sasa, badala aongee na mimi, akaona yeye akiongea Watanzania sasa watamshambulia. Akamtuma Mwigulu Mbanja wa Kigoma.
MWIJAKU.
Mimi simjui. Kamseme H Baba vibaya. Yaani wewe ambaye mimi nimekupigania maisha yako, unamtuma huyu aje anitukane mimi? Mimi napigania maisha yako wewe, umesimama leo. Unanitumia mtu aje anitukane mimi, anidhalilishe mimi. Alafu wewe ili Watanzania wasijue ni wewe na kati ndio umemtuma. Nataka niseme tu, ulitumia sio busara wala hekima. Ndio maana leo nimeamua kuzungumza kidogo. Yaani kwenye 100% nimezungumza 10%, bado 90 sijazungumza.
Tumezipata Bongo Touch.
Heshima ni kitu kizuri sana. Sasa yule mtu akaenda kuzungumza kitu cha kipumbavu sana. Eti kwamba H Baba pale alikuwa ni mtu wa kawaida tu ambaye anasubiri kula tu, chakula kikiiva tu yuko sasa na watu wengine. Yaani wewe unamtuma mtu akaseme mimi nilikuwa ni mtu wa kawaida pale, mimi nasubiri kula. Uliambiwa Mwanza chakula hakuna? Uliambiwa Mwanza chakula hakuna? Kama sio dharau nini? Kama wewe umetoka Kigoma, miguru banja, wewe ambaye tu hujitambui, una njaa, wewe una njaa Dingi. Mimi na njaa zangu, ni mtoto wa kimaskini, lakini nimeridhika na maisha yangu. Mimi shilingi 10,000 yangu mimi ni ya kwangu. Hata kama sina ni mimi. Msinionee kwa sababu natokea familia ya kimaskini. Unajua maskini wakipata anasahau maskini wenzie. Siku zote anajihisi naye ni tajiri, anataka aende level za matajiri. Dingi, mimi sijawahi kusahau nilikotoka Dingi. Ndio maana unaona mimi Mwanza ni home, naishi Mwanza, niko Mwanza, nikienda Dar narudi Mwanza. Home Dingi. Hata kile kidogo nilichokipata Dingi, kabla hata sijaenda kwake yeye, nilimpa zawadi mamangu ya nyumba. Ni nyumba ndogo, lakini ni yangu mimi, ndicho nilichobarikiwa, ndicho nilichokipata mimi nikampa mamangu. Usiende kumsema mtu vibaya eti huyo hakuwa lolote pale anasubiri kula. Kwa hiyo mimi nitoka Mwanza kwenda Dar, nimeenda kusubiri kula. Kama sio dharau ni nini? Unamtuma mtu aende kusema. Inakusaidia nini Dingi? Hebu niambie kitu kama hicho. Sio dharau. Yaani kwa hiyo nyinyi wote ile kazi ambayo nilikuwa naifanya pale nilikuwa nasubiri kula. Alafu kwa chakula kipi sasa? Hamo ni mpishi?
Chef Zuena
Ndio nani? Wa kutoka wapi? Achaneni na mafake fake hayo ambao sijui mnaangalia watu wanakurupuka wanaandika vitu ambavyo havipo Dingi. We vipi wewe? Pale watu wanaishi wengine, tuache tu hivyo vitu yani Dingi. Sitaki hata kuongea kitu chochote. Nitaongea wakati mwingine.
pale watu wanaishi.
Wewe nikuulize kitu Dingi.
Ukisema fulani nataka kumfanyia nini na nini na nini, uongo. Kwa nini sisi tulalamike? Kwa nini mimi nilalamike? Kwa nini mimi niongee? Basi nilipotoka pale, wao mawazo yao yote H Baba anatoka hapa aenda Wasafi. Diamond ndiye anamchukua. Mimi nichukuliwa na Diamond. Mimi Wasafi ni nyumbani. Sio nichukuliwe, mimi pale ni nyumbani. Kwa sababu kabla Diamond hajawa Diamond, mimi nilikuwa naye. Ushanisoma? Ye mwenyewe kipindi anataka kwenda kukutana na Diamond, first time anataka kwenda kukutana na Diamond, show yake ya Mbagala. Mimi ndio nimezama mfukoni mwangu nampa nauli yeye aende kukutana na Diamond.
Harmonize huyo.
Sasa unashindwa kuniheshimu?
Kumbe.
Kamuulize Akili the Brain, nenda kwa Akili the Brain. Ni mimi nimemkuta studio kama mdogo wangu, ananiheshimu na muheshimu, tunaheshimiana. Simjui kivile. Kwa heshima ya Pasha, sababu Pasha anatokea Mtwara. Heshima ya Pasha, nikasema ah, bwana mwanangu. Dogo anatokea Mtwara huyu. Anaandika na nini na nini, leo bana mimi nimeitwa kule sasa nikakutana na nani sasa na Diamond na